Meli inanoa nanga kwenda Singapore, lazima mtu wa Lamu pia akuweko. Lazima tuketi, inaitwa negotiated democracy, ambayo mnasema sisi kama indigenous wenyewe tutashikilia hii, alafu wengine wakichukua ile viti ingine, lakini mkichukua kila kitu, democracy can also create problems. Ama sivyo wazee? Yeah. Sio mambo tu ya wengi wape, wengi wape, wachache waheshimike, tugawane, tukae pamoja. Naona hii shule imejengwa na CDF na Mama Ruweida. Hii ndio huwa nawaambia bunge, lazima tu protect NG-CDF, na tunaunga mkono uamuzi wa koti ya upeo kwa kusema ya kwamba CDF is not in competition with national government or with county governments. It is protected money from the national government kusaidia mashinani. Na mimi kama spika wenu nitaendelea kuwaunga mkono kwa sababu bila CDF mungengojea mpaka mtu mmoja kule Nairobi afikirie ndiye akuja ajenge jengo kama hili. Lakini CDF tukiweka, tunaachia mama kama mbunge wenu na nyinyi wenyewe kuamua ni nini mnataka kujenga. Kuhakikisha CDF uchumi ikikua, CDF pia inapanda, ili tuje tutengeneze ma classrooms kama haya. Na nyinyi wazee muunge hii port yenu mkono, kwa sababu hii port Mzee Kibaki tulipoleta hapa, mnakumbuka tulikuja hapa na Mzee Kibaki, Prime Minister Meles Zenawi wa Ethiopia, tulikuja na Rais wa Sudan Salva Kiir, Rais Museveni alituma mtu yake. Tukifungua hii port tulisema this is the port for the region and for the northern corridor ya LAPSSET. Kwa hivyo hii maendeleo itafungua Lamu, muanze kuwa kama Mombasa, hata mupite Malindi, kuwa hub ya maendeleo ya biashara ya kila kitu. Na hii mimi naunga mkono, tukiandika watu kazi tuanzie nyumbani. Naomba tushirikiane. Hii meli inanoa nanga kwenda Singapore, lazima mtu wa Lamu pia akuweko, lazima mtu wa Kilifi akuweko, wa Tana River akuweko, wa Turkana akuweko, wa Marsabit akuweko, ili Kenya tusonge mbele. Kwamba serikali itachukua kwa maanani kubwa kabisa mambo ya usalama hapa, kuhakikisha ya kwamba wale majambazi walikuwa wanakuja hapa kuhangaisha watu, kuharibu maisha yenu, kuharibu biashara, kupigapiga watu, kuumiza watu, kuharibu mali, serikali haitakubali hiyo itendeke, na itaendelea kuhakikisha bahari inalindwa, bara inalindwa, ili watu wakae kwa amani, waweze kufanya kazi yao.
Nichukue nafasi hii nishukuru team ya security team, nashukuru nyote kwa sababu wakati huu hii team, wakati hii 13 Parliament, Mr. Speaker, tumefanya vizuri, shule zetu hazijafungwa. Wakati nilipoingia 12 Parliament, Basuba Ward shule zilikuwa zimefungwa kwa miaka 6. Nikang'ang'ana kupiga kelele bungeni, petition nini nini, ndio mpaka zikaja kufunguliwa. The whole ward ilikuwa imefungwa miaka 6, hakuna shule. Lakini alhamdulillah tumeshirikiana na ministry na security team, shule sahihi zote walimu wanasomesha kama kawaida. Spika, naomba kule tukitengeza policy tuangalie maeneo yetu. Mheshimiwa Wanjala, munisikize pamoja, munisaidie na spika. Hapa mkipatiana office operation ya hii ministry hawawezi kutembea kwa sababu huku ni gharama ni kubwa. Hapo Lamu Town kuja hapa, huyu county director akitoka Lamu Town kuja hapa dakika 25 minutes kwa boti lazima atumie mafuta 13,000. Hiyo 13,000 inaweza kupeleka Nairobi na ikakurudisha. Sababu ukitembea kwa bahari zile boti zinatumia mafuta zaidi. Sasa hizo ni changamoto ambazo zasababisha elimu iwe chini.
Hata akitaka kutembea vipi hawezi. Hii pesa ya office operation mtu wa Lamu anapewa sawa sawa na mtu wa Mombasa. Ye hiyo yake anaweza tembelea siku moja. Kufika mpaka Kiunga lazima, kama ni boti ni yake, lazima atumie mafuta ya 45,000. So hiyo pesa ya operation inaisha kwa siku moja huko. Lazima mbunge a chip in. Kama uchip in, education inaenda hivyo. So kuna changamoto tofauti tofauti. Lakini juu na changamoto zote niwaambie, hapa zimefunikwa zisipate joto, zile ni kompyuta, ni laptops. Kuna laptops 15. Kuna rafiki yangu hataki kutajwa, mimi nimeenda nikaambia naomba tuwafurahishe vijana wetu, akaninunulia laptop 15 zile pale. Ni fire si fire? So wale wanafunzi wote wanaenda university, wakienda wataenda na laptop ngapi? 15. Fulani au constituency fulani wao wanalipa 500 tu wazazi. Basi imekuwa ni mjadala Kenya nzima, inakuwaje? Mimi huku na county government, CDF na county government ya Lamu Mashariki, sisi kwetu shule zote za Lamu Mashariki ni free secondary education. County government wanalipa 10,000 kwa kila mtoto na CDF inalipa shilingi 7,000 kwa kila mwanafunzi, sio? CDF inadaiwa huku? Si tumelipa zote? Mwalimu, sisi tunadaiwa huku? Sisi tunalipa zote? So si tumelipa full, so ni free secondary education. Hii inasaidia mwanafunzi awe anapatikana shule, asiwe hayuko shule kwenda kutafuta school fees. Wakiwa pale shule matokeo, wakisoma matokeo huwa mazuri. Katika mbinu ambayo tunazo, mojawapo ni hiyo kuhakikisha mwanafunzi anapatikana kwa class. Kwa hivyo pia imechangia grade mzuri.
32, 15 wanaenda university, na hiyo ni maendeleo mazuri kabisa. Unajua, si tunasema education is the equalizer. Sasa education vile ni equalizer, ndio mnaona Mheshimiwa Captain hapa kama angesoma basi angeweza kukuja kule kwa bunge kupatana na wale watu wamesoma huko, watu wengine wako na PhD, wengine wako na masters, wengine kila mtu. Wasichana ni watu delicate sana, na ningependa wazazi mchukue jukumu la kuhakikisha ya kwamba wasichana wetu wanasoma, kwa sababu sasa hapa Kenya mlipopitiza katiba ya 2010 kila kazi lazima wasichana wanahusishwa. Kwa hivyo ni muhimu wakati mnafundisha, mnapeleka watoto wetu wasichana kwa masomo. Sasa sisi kule unaona, hey, kwani hao watu wanaishi namna gani? Kwa hivyo wale, ikiwezekana, Bwana Spika, tungekuwa tunachukua wabunge watembelee Kenya, ndio tutamaliza hii mambo ya ukabila, kwa sababu kuna area zingine zimeendelea na zingine zimefinywa nyuma. So wakitembea hivi ndio watahurumia wengine pia wapate hata kama ni kidogo, ni kwamba maji yetu ni safi na yenu nimeona uchafu umeingia mwingi, lakini sisi wote ni almost the same thing kuishi maisha. Lakini nataka kuwaombea ya kwamba vile kunaendelea, hata nimesikia Mheshimiwa Captain amelete Lamu huku sasa inawekwa, basi kila mtu atapata nafasi ya kuendelea tukiwa na communication ikiwa rahisi. Kwa hivyo nataka kuwashukuru sana kutukaribisha hapa, na mimi nina furaha Spika kuleta hapa.